Na huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan amesema ofisi yake itaanzisha upya uchunguzi nchini humo ikiangazia madai ya uhalifu uliofanyika katika mkoa wa Kivu Kaskazini tangu Januari 2022. Awali nilifanya mahojiano na Omar Kavota ambaye ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka katika mji wa Beni, Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kufahamu kwa Omar Kavota kama amepokeaje taarifa hizo. Omar Kavota alianza kwa kueleza.
Hakika habari ambayo ametangaza Karim Khan wa ICC ni habari ya kupendeza, ni ya kufurahisha Wakongomani ambao kwa muda wa siku nyingi wanashuhudia kila kukicha vitendo vya uhalifu, vitendo vya ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu ambao haungaliweza kuacha mahakama kuu ya kimataifa ICC kuwa pasipo kuto kuadhibu. Hivi tunashukuru ya kuwa hiyo taarifa ambayo imetangazwa inapima kuwa ni jibu kwa baadhi ya ombi ambazo wanaharakati wa haki za binadamu wanatoa. Serikali yenyewe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa ikitoa pendekezo hiyo. Kuna baadhi ya wapenda amani ambao wanahisi ya kuwa ICC imekuwa kimya muda wa siku nyingi na imeachilia hali ya mambo kuendelea kuzorota Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pasipo kuonyesha nia ya kuadhibu wale wahalifu wakuu ambao hasa wanasapotiwa na nchi ya Rwanda. Hapa nikizungumzia wahalifu walio wengi wanaoshuhudiwa katika kundi la M23 ama kundi ya AFC ya huyo Corneille Nangaa na washirika wake. Yaani uhalifu umeendeshwa, makundi mengi yameendesha huko uhalifu. M23 nimeizungumzia, makundi kama ya kigaidi kama ADF na hasa wafadhili wa hii tendo la uvamizi wa nchi ya Kongo, serikali ya Rwanda ya Kagame. Sharti ICC ifuatilie kinachoendelea, ianzishe uchunguzi na kwa kweli iweze anzishe hata kesi kuhusu kinachoendelea mashariki mwa Kongo.
Kama ulivyosema, kulishuhudiwa na ukimya fulani hivi kwa upande wa ICC kuhusiana na yale ambayo yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ndio hivyo tena, mwendesha mashtaka mwenyewe amesema kwamba ofisi yake itaanzisha upya uchunguzi. Pengine wananchi watarajie nini katika yale ambayo yanaendelea kutesa wapendwa wao huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwa maana ya vita?
Walio wengi humu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata wapenda amani, kile wanachotarajia ni kuona huo uchunguzi ambao utafunguliwa, ambao utaanzishwa upya na mahakama kuu ya ICC, uchunguzi wenyewe usiweze kutozaa matunda. Yaani sharti ufikie kwenye kesi. Tunatarajia kesi dhidi ya wale ambao wanaendesha uhalifu huu, kesi dhidi ya serikali ya Paul Kagame ambaye yeye ndiye mhimili wa uovu ambao unashuhudiwa hivi sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kesi dhidi ya baadhi ya viongozi wa kijeshi na wa kisiasa wa M23 na wale ambao wameshuhudiwa kuwa vigogo wa uhalifu ambao umeshuhudiwa, uhalifu dhidi ya dunia, wale ambao wanasajili watoto katika makundi yao ya kijeshi, wale ambao wanaendesha visa vya mauaji ya raia, visa vya ubakaji, visa vya uporaji ambavyo vinashuhudiwa, na hata unyanyasaji wa kila aina ambao ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Tunatarajia isiwe tu uchunguzi, lakini iwe kesi, na kesi ambayo itafikia hata kuwajibisha wale ambao wameshuhudiwa kuwa na hatia.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo ilijulikana kwa jina la ripoti ya Mapping na ambayo ilikusanya kabisa ripoti au matukio mbalimbali ya ukiukaji wa haki za binadamu kuanzia mwaka 1993 hadi mwaka 2003 Ilionyesha dhahiri shairi kwamba Rwanda inahusika moja kwa moja na uhalifu ambao unaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jambo ambalo Rwanda ilitupilia mbali. Unadhani endapo uchunguzi ambao utaanzishwa upya na mahakama ya uhalifu wa ICC utabaini kwamba Rwanda inahusika vile vile moja kwa moja na yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unadhani mahakama ya ICC itaweza kuiadhibu Rwanda?
Ni kweli hakuna siku hata moja ambako utakuta Rwanda ikisema ya kuwa inakubali ya kuwa inawajibika na kile kimeendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sababu hata kifahamu, ukikumbuka hivi karibuni Rwanda ilikuwa ikidai ya kuwa haina hata majeshi yake DRC, haihusiki kwa chochote kati ya kinachoendelea baina ya M23 na serikali. Lakini unajua pia ya kuwa kumeisha tu si zaidi ya siku mbili Rwanda imeweza kusaini mkataba huko Angola kuonesha kama itaondoa takriban wanajeshi wake 4,000 ambao wanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa wakati ilikuwa inakanusha kuwa haina majeshi Kongo, haihusiki na kinachoendelea na M23. Sasa kwa nini imeweza kuweza kukubali baadaye hatimaye kama itaweza kuwaondoa vikosi vya karibu askari 4,000 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kile kinachotarajiwa sio kama Rwanda itachukulia vipi kinachoendelea, lakini sababu uchunguzi unapaswa uoneshe wazi kama ilivyoonesha ripoti ya mapping kama Rwanda ilihusika, lakini ripoti yenyewe haikufalia chochote sababu hakuna siku moja Rwanda iliweza kuwajibika kwa kesi, na baadhi ya wale ambao wametajwa katika hiyo ripoti mapping hakuna yule ambaye hadi hivi sasa amehukumiwa. Lakini sisi tunaamini ya kuwa siku moja kutafanyika sheria, siku moja kutaweza kuwekwa na mahakama ambayo itaweza kuwawajibisha wale ambao wametajwa katika hiyo ripoti mapping. Na hapo wakati ICC inaanzisha upya uchunguzi, kile ambacho tunahitaji ni kwamba wakati wale ambao watatajwa kuwa wanahusika na huo uhalifu, ikiwemo Rwanda na viongozi, hasa viongozi wa Rwanda na baadhi ya wale ambao wanashirikiana nayo, wakati uchunguzi utakapoonesha nini kimefanyika, wale ambao wanapea wa oda, wale ambao ni makamanda, wale ambao wanasapoti kwa namna moja ama nyingine, wanaotuma vikosi, wanaotuma pesa, wanaotuma uhalifu waendeshe uhalifu wao, sharti wangeweza kuwajibika mbele ya kesi na kuhukumiwa, sababu pasipo hukumu hiyo inakuwa kuto kuadhibu. Na kama ICC imewekwa na kufikiriwa kama ni mahakama ya kimataifa ambayo inaweza saidia walio wengi, ni sababu watu wanafikiri ya kuwa kuto kuadhibu hakutaendelea kuwa sera ya uongozi wa dunia. Hivi tunahitaji ICC kwa mara hii tuwashikilie Wakongomani huruma, tuwashikilie wa Afrika huruma, na iweze kuwawajibisha wale ambao wanahusika katika uhalifu unaoendelea mashariki mwa Kongo, sababu umefanya wahanga wengi, mamilioni ya watu wamefariki, mamilioni ya watu wamekuwa wakimbizi. Hiyo janga la kimataifa sharti likomeshwe na mkondo wa sheria sharti ufanye kazi yake, sababu unaweza kuacha hali ya mambo iweze kubadilika huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.